Akiwa ziarani katika halmashauri ya Chalinze, Waziri Jafo ameonyesha kusikitishwa na kutokamilika kwa mradi huo ambao ulitakiwa uwe umekamilika tangu mwaka 2018, hivyo akamtaka mkandarasi anayejenga mradi huo kukamilisha awamu ya kwanza ya mradi ifikapo Mei 31 na baada ya hapo asitishe ujenzi ili kupisha mkandarasi mpya atakayepewa kazi ya kukamilisha mradi huo kwa awamu iliyobakia.
Hapa kwa kweli naomba niseme kwamba sijalizika na hii kazi. Kwa kweli wakandarasi hapa mmefaje? Mmetuangusha. Kwa hiyo TBA, malizeni hiyo kazi, mkurugenzi na timu yako, kama mtalizika baadaye TBA aendelee nini nini, lakini maelekezo yangu mimi ni kwamba hapa atafutwa mtu mwingine wa kujenga hii kazi. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba by 31 awamu ya kwanza imekamilika. Baada ya hapo sasa tafuteni mtu mwingine wa kukamiliza hii kazi. TBA hapa hawezi kumaliza hii kazi, na hili jengo litakaa mpaka 2022 halijakamilika.
Sisi tunategemea sana wataalamu wetu waweze kufanyia kazi maelekezo haya, na mimi naamini kabisa wameyasikia na wataamka hapa sasa wakafanya kazi vizuri. Kubwa zaidi jamani, hela za umma, hela za wanachalinze, wanachanga, wanataka sehemu ambayo watakwenda kupeleka shida zao na shida zao zihudumiwe katika wakati.
Katika hatua nyingine, Waziri Jafo amekagua mradi mwingine wa ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Kibaha na kueleza kuridhishwa na kasi ya mkandarasi Suma JKT kabla ya kumalizia ziara yake katika ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kibaha.
Lakini waombe ile Suma JKT, endeleeni na spidi ile ya kazi. Japokuwa najua nyinyi na misuli mikubwa, japo tunajua kwamba serikali imewapa kazi nyingi sana. Mmekuwa trusted na serikali katika kufanya kazi. Kwa kweli kazi zenu mnafanya vizuri. Kwa hapa nimeridhika, nashukuru.
Floor ya kwanza hii hapa juu pakaisha, ili tukaanza kuweza kuwaleta watu kwenye kupunguza ile kutawanyika. Mfano wakakuletea cost ya hii tu.
Suma JKT amekuja na makisio ya milioni 716 ili angalau tuweze kumaliza jengo kwa floor ya chini ili watumishi wote tuweze kuhamia na kuwa katika eneo moja.
Ahmad Nandonde, EATV saa 1, Pwani.